Mainjinia hapa wako na testi mitambo hapa. Wametengeneza gesi. Sasa tuone kama kweli au ngoja niwashute na mnavyoenda.
Ndio kweli tuje usiku.
Angalikia kwenye giza
Hapo hapana giza baba.
kidogo, sio sana.
Hapo mpira hivi tungeukata kabisa hapo.
Itakiwa munani huku mwache tundu kubwa kubwa.
Sasa ngoja nichukue kisu tukate mpira.
Kate kabisa huo mpira.
Si mnang'ata tu nini gundi ya mbele.
Yake ni ndogo.
Huko haiwezi kuja
Mpaka
Watu fungulia.
pressure ndogo.
pressure yake ni ndogo.
Hapo kulikuwa kuna moto ulikuwa unaniunguza kabisa.
Hii hapa inawaka
Unaona?
Hapa inatoka.
tokea ndani.
Unaona inawaka.
Inawaka hii. Hii hapa inatokea ndani, ukiangalia ndani hiyo hapa inaendelea kuwaka.
Kuna moto hapo.
Tumetoa kiberiti, inaendelea kuwaka. Ya moto kabisa. Wewe niwashe kiberiti.
Washa mti.
Hii hapa ni.
Ila sema pressure yake ni ndogo.
Kicho kiberiti kinaungua.
Kuna gesi humo.
Au.
Wewe kuna gesi unaona inaungua hiyo?
Hiyo si unaona hapa hamna njiti. Na njiti tushaitoa, hatujaedit hapo.
Weka kingine. Lete nani? Tafuta kingine tusije tukaunguza dumu. Chukua hata box mtumishi.
Chani box.
Moto huo hapo na mimi nauona. Alafu unapika vizuri kabisa.
Kuna moto hapo.
Unaunguza. Box hilo unashashika moto, utaniunguza sasa. Sababu ni dogo.
Weka refu. Moto huo mtumishi.
Kuna gesi humo ndani, sema tu haina pressure.
Yeah. Ili itokee pressure tunafanyaje hapa?
Hapa inabidi sasa ndio iwe nyingi. Ukiweka nani nyingi.
Shazima, ulijitingisha.
Hapo naendelea kuwaka.
Usiingize mpaka ndani.
Alafu kumbe naweza nikapike.
Ya, napika. Hiyo karatasi inaungua hiyo. Yeah. Hatujaedit sasa, ameedit. Hiyo hapo hatujaedit hapo.
Hata huu mkono sasa hiyo stari ina moto, tunaweka hii hapa haina moto.
Naomba niwaonyeshe moto huu. Si unauona huu?
Huo blue blue.
Huu.
Hiyo tunaita non luminous flame.
Inaitwa luminous flame.
Mbona unaendelea kwa? Toa hiyo. Toa.
Ya, unaendelea kuwaka. Na yani gesi inakuwa inakutana na hewa nyingi ndo.
Dumu letu linaungua wewe, dumu letu.
Kumbe. Ni dumu lina nani?
Ile dumu nalainika tu, ile yenyewe inawakia kutokea ndani. Sasa ila sababu dumu linakutana na moto ndio maana yenyewe linaungua.
Aya, weka karatasi. Kwa sababu itakuwa mmeedit nyinyi.
Tuedit, tutaeditia wapi sisi tuna edit live tena.
Jamani, mimi naomba leo tutafute pipa au tutafute nini?
Tutaenda mjini.
Ehe, naomba tu niwanunulie tu kitu kizuri.
Mbia baba atoke kurekodi kule.
Mnajisikiaje lakini?
Shoti bwana. Kufanya vitu
Hapa ndo nasema kwamba Mungu akaona vema.
ikawa asubuhi, ikawa usiku, siku ya kwanza Mungu akaona vyema. So si hapa sisi tutaziba tu hapa.
Mhubiri samani baba. Nishikie mara moja hapa. Kuna test gesi hapa.
Nataka uje utest.
Nataka
Niwashe.
ndio niwashi kidogo.
Fungua, fungua, fungua.
Umezima kwani? Nimeshazima.
Hapa ukinani ukitoa hiyo mfuniko
Yeah, ukizima oxygen inazima.
Mhubiri, umeona nilivyotengeneza gesi hapa?
inazima.
Ndo vya akili.
Unataka kutest kuwasha mama au tukuwashe?
Ni niwashie. Unaona?
Hiyo hapo inapika.
Upo.
Ngoa na chuma hapo unabandika maji hapo.
Yaani hapa yani
Yanapata moto. Ngoja nichukue ke plastiki hapo tunavyo.
Sasa hiyo ni nini hiyo ya ndani?
Ni biogas.
samadi. Nimezima.
Ni nini yani? Bagi sana ni nini?
Niwashie.
Biogas hii inatengenezwa na kinyesi cha ng'ombe.
Ah, kumbe.
Jamani, si tunaamini kuabudu ama kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ina maana ukimcha Bwana kuna mambo kadha wa kadha ambayo natakiwa tuyafanikishe.
Hiki basi.
Takiwa kubandika vya kubandika.
Sasa mpaka sufuria kuchemka ni kazi hapo.
Tunaamini kabisa
Au katundu kadogo.
ni kupunguza vihoro mtaani. Sasa ukiona hapa tuko na mainjinia, ni watoto wadogo, nimezima mimi.
Hapo mnavyoweka hiyo kwanza gesi humo ndani ishazidi kupungua.
Washa.
Unavyoweka hiyo hapo ina
Nakosa oxygen.
Kwa hiyo ni watoto wadogo, lakini wako wanazidi kupambana. Hatuamini katika umri, tunaamini kwamba wokovu umekusaidia nini, ama kazi ya ibada ni nini.
Naam, naam, naam.
Unajua mpaka nashangaa sana mzee kumsumbua sumbua, ni shetani anayeona mbali, kwa sababu vyote hivi ni usimamizi wake, kwamba astaki mkae hivyo hivyo tu, nataka staki maneno tu, nataka vitu, nataka unga.
Yeah. Sana kabisa. Lakini maneno tu, nataka vitu vitokee. Anahubiri ili watokee watu ambao wanakuja kusolve matatizo kwenye jamii.
Sasa kama hivi si yeah.
Problem solvers.
Kama hivi si mmesovu kikosi kazi.
Hiyo ni plastiki inaungua, naweza kusogeza kamera vizuri. Hiyo ni plastiki inaungua. Kwa hiyo ni moto mkali tu sana, sio mdogo. Ni moto mkali tu. Kwa kuokoka jamani, sio kuimba tu kwaya alafu una ya kijijini kule ng'ombe ni nyingi, kwa unakuwa unakusanya ile samadi yako.
Hata kijijini kumbe unaweza ukatumia,
Tukitengeneza hiyo kubwa, baadaye utakuchukua dumu, tutaelekeza
Alafu hii haihitaji kusema uweke samadi nyingi. Yaani kama una hata kama ukiwa kama una tenki ile lita 1000 unaweza ukawa unaweka labda samadi kama ndoo moja tu kwa siku.
mara moja tu kwa wiki.
Kwa mtu kama ana ng'ombe nyingi
yaani unaongeza tu mara moja kwa wiki
Na ukishaweka ile siku ya kwanza unakuwa unaweka kila wiki mara moja, kila wiki mara moja.
ni kila siku, ila sio nyingi,
na inaendelea kupika kidogo tu,
Yeah.
ni kidogo tu.
na unaendelea kupika.
Unakuwa unaendelea na shughuli zako kawaida.
Unaendelea kuwa unatumia kwa sababu kila siku inatengenezwa. Sasa hapa hii kwa sababu leo ni siku ya kwanza.
Yaani hapa hii itaendelea kutengeneza kila siku.
Hapa hata tukifunga hivi, tukafunga hivi tukaacha au tukaongeza samadi, tukija siku nyingine itakuwa iko nyingi zaidi kwa sababu ndani kuna bakteria wanaokuwa wanakula hichi kinyesi. Kwa kadri siku zinavyozidi kukaa wanazidi kuzaliana kwa wengi
Wanazidi kuzaliana.
Okay.
na gesi inakuwa inatengenezwa nyingi.
Yaani kwa kadri vile wale bakteria wanavyozidi kuwa wengi, maana yake wale bakteria wakishakula hichi kinyesi, ile tunasema end product wanaoitoa, tuseme kama kinyesi zao au hewa yao chafu, ndio inatengeneza hii biogas.
Okay.
Kwa hiyo wakati wanavyozidi kuwa wengi, wanavyozidi kuwa wengi, wanavyozidi kuwa wengi, ule uchafu wao
Alafu wale bakteria wenyewe ukiwafungia hivi wenyewe ndio wanapenda.
Kwa maana hiyo hata kinyesi cha binadamu nacho kinatengeneza.
Ya kinatengeneza.
ndio
Na hapa huu ni mwanzo, yani manake baadaye hata choo hicho tunakibadilisha kinakuwa kinatengeneza biogas. Sio kana kwamba hapa ndo mwisho. Hata choo hivi vyoo hivi huwa wanavitumia kutengenezea biogas.
Jamani, sasa kwa nini tunaanza kununua gesi 24,000 wakati tunaweza tukatumia hivi?
Ni kwa sababu
Au wanaweza akaja wakaguzi wa mazingira wakatuzuia na hii gesi kwamba mtaharibu mazingira.
no, gesi ni nzuri kwa sababu nakuwa mtumii kuni. Yaani hata ukisema kijijini, manake ukataji wa miti unakuwa haupo, hamkati kuni, mvua zinakuwepo kama kawaida. Kwa sababu gani? Mnatumia tu choo aidha cha wanyama au choo cha binadamu kupata gesi badala ya kutumia kuni ambazo misitu inakatwa kila siku.
Mimi ninachoshangaa kwa vya sungura,
Kwa hiyo ni kitu cha kutunza mazingira.
yote ya
hata kinyesi cha sungura. Jamani, sisi tuko kwenye banda la sungura huku
hii inatokea hapo, sababu kuna sinyingi chini, kwa hiyo wanaikusanya hapa asubuhi. Kwa hiyo tutachanganya na huo mkojo tuangalie itakuwa
na huu mkojo wa nani? Si wanakuwa wamemwaga sasa, wanakuwa wamechanganya na maji.
sio
Tunahitaji kinyesi tu.
maji, sio shida.
Au nayo inaweza jamani. Mkojo peke yake haiwezekani.
Lazima wale bakteria lazima watokee kwenye inalia.
Lakini kiufupi, kama mtu yeye anataka afanye ajaribu hii nyumbani, hii kinyesi cha ng'ombe kinakuwa kina bakteria wanaitwa methanogens.
Kwenye kinyesi cha ng'ombe.
Wenyewe wanafanya hiyo reaction, inatoa hii methane. Hii gesi inayoungua hapa inaitwa methane. Ni mchanganyiko wa gesi nyingi, lakini mojawapo inayoungua ndio hiyo. Kwa hiyo yeye kama anataka kufanya majaribio lazima kwanza awe na kinyesi cha ng'ombe.
Ya, lazima uanzie kinyesi cha ng'ombe.
Ukishaweka hawa bakteria au tunaita umekuwa umeinoculate kwa lugha ya kitaalamu, unakuwa kama umepanda.
Mwapanda, unakuwa mwapanda. Kwa wale bakteria ukishaweka humo
Imeshaisha. Sio hivi mmeshawaunguza.
Hamna.
nini? Hao bakteria hawaungui.
Hapo gesi tu imeisha, ilikuwa kidogo.
Gesi imepungua, gesi iko kidogo.
Alafu kwa sababu pia ya baridi, hii gesi joto likiongezeka, hata siku za mbele tutakiwa tuweke mitambo ambayo itakuwa inafanyaje, inapitisha kama ni maji ya moto, ili joto likiongezeka gesi inatengenezwa nyingi.
Sababu chini
Kwanza unatakiwa uchimbe hata chini, ulifukie ili jamaa ndio lianza likakuzalishia vizuri.
ya ili kutunza temperature.
Na waingi naongezea elimu mzee hapa.
Maana baada ya hapo si humu ndani tutafunga sensor.
Okay. Aya, weka hicho.
Tutafunga sensor then tutaipeleka, tutakuwa tunaona kwenye simu kama gesi saizi iko kiwango gani,
Yaani kama mi niko mahakamani, niko hapa, inakuwa naangalia huku kiwango cha joto.
temperature ikoje. Oh, hii kazi yangu ndio hiyo.
Lakini pia kwa sababu huwa kuna switch za kwenye simu, manake kule uliko unaweza ukaona temperature ikipungua sana unawasha mfumo wako, Upitishe hiti. Temperature ikirudi kawaida unazima. Maisha mengine yanaendelea.
Basi temperature nzuri ni ya joto la ardhi.
34 wanahitaji. Sasa joto huko
Ya kwenye
La ardhi.
Mbeya hata 34 haifiki, hata ukifikia chini.
huku sababu ya baridi pia. Sisi tutaweka na ndia kuna jinsi ya kama chupa inavyofanya kazi.
Ni baridi.
Ah.
Sababu chupa hata usipoifukia yenyewe tu vile inaweza katunza joto ile muda mrefu. Kwa hiyo tutaweka nalia naita insulator material kwa nje ambayo atakuwa anatunza joto.
Basi
Itakuwa protect. Lakini pia itakuwa na sensor hizo ambazo ziko na naangalia mule ndani temperature iko ngapi, humidity mule ndani iko ngapi.
okay.
Kwa hiyo tuta integrate hivyo vitu tunaenda kwenye simu kwa sababu akili tunazo, nguvu tunazo, uwezo tunao.
Ah, tunazo. Tunazo.
Washinde kwa sababu tu hapa tu shida ni hawa jamaa wanaotusumbua mahakamani ndo ambao mara polisi sijui hawa ndo wanatumaliza nguvu.
Mara mahakamani, mara nani, mara polisi.
Ila mambo bwana wa Tanzania yanawezekana.
Ya sana.
Ni hawa tu ndugu zetu ambao wamekuwa kama wanyampala wanakuwa wanatuumiza,
Eh. Mm.
Manyapala.
lakini mambo yanawezekana bwana. Sio lazima ukanunue sijui gesi mara Rolex ndo nzuri, kumbe wenyewe ni uongo tu.
24,000 sijui eh,
Ya, inawezekana tu.
Kwa hiyo kwa teknolojia hii hapa, yani tuseme kama mtu kiujumla ni kwamba kwa teknolojia kama hii hapa, ukisha modify kama choo kwenda kwenye teknolojia kama hii hapa, kila mtu anaweza kawa anatumia gesi yake nyumbani mwenyewe, kwa sababu hakuna watu ambao huwa waendagi chooni.
Ya, lakini usipeleke maji ya bafuni, yanakuwa yanaenda tofauti. Maji ya bafuni yataua bakteria.
ya sabuni hayatakiwi.
Ya sabuni yale.
Yani of course ni kwamba choo kinachohitajika ni choo kile chenyewe, hata maji yale ya chooni yanakuwa yanapitishwa, kinachobaki ni kile kinyesi
Kinyesi.
Kinyesi kama kinyesi.
chenyewe ndio ambacho kinaliwa na bakteria kutengeneza hiyo gesi. Lakini kuna mfumo wanajenga, yale maji ya chooni yanakuwa yanapita, yani ikifika tu pale kinyesi kinabaki, maji ya chooni yanapita, yanaondoka, kile kinyesi ndio kinabaki kinatengeneza gesi. Lakini huwezi ukabadili septic tank ya kawaida hiyo kuifanya itengeneze biogas.
Asante.
Ile septic tank ya kawaida haiwezi, kwa sababu tayari mle kunakuwa kuna maji mengi yamejaa.
Yeah.
Oh.
Ubadilishe mfumo wa mashimo.
Ila sio kana kwamba labda ukisema hivyo mtu anaweza kazana labda hiyo nayo ya biogas inahitaji uchimbe salishimo nalo kama septic.
Mm.
Yaani wewe unachimba tu kwa eneo kadogo, kwa sababu yale maji yanakuwa yanapita. Yale maji yanapopita unaenda kuyachimbia tu kashimo kadogo ambako yatakuwa yanazama tu chini. Ila kenyewe kwa kutengenezea biogas haitakiwi kuwa ni lishimo kadogo tu, yani kama chumba hiki.
Inategemeana na matumizi. Kama wako wengi wanataka kufanya matumizi makubwa, lazima wawe na shimo kubwa.
Mm.
Sababu hii kulingana kwa sababu ya dumu dogo.
Ina maana hata hii ilivyo ndogo hivi ni kwa sababu ya dumu ndogo.
Sababu hata hivyo hii
Ni dumu.
Ingekuwa kubwa zaidi.
imefika maeneo haya. Kwa hiyo gesi ilivyotengenezwa ikajaa kutoka hapa mpaka maeneo haya. Kwa hiyo ni kiwango kidogo ambacho kiliwekwa.
Mm. Hey. Leo tunarudi na pipa. Asante jamani, sisi tutawaletea vitu vizuri kabisa hapa na tutakavyo rosti, tutakavyopika siku najipanga Jumamosi ijayo, yaani leo muhakikishe mmetafuta samaki.
Tutawaonyesha step by step tunavyoanza. Mimi naandaa tumbo. Sio mchana na sitapanda mlimani kwa ajili ya hilo tena.
Samadi zipo.
Aya, asante.